Hizi za biashara basi zinaeleza kwamba leseni za wafanyibiashara wa kahawa zimeongezewa kwa muda wa mwaka mmoja, huku kamati ya usimamizi wa uuzaji hisa za kahawa katika kaunti ya Nairobi pia ikiongezwa muda wa kuhudumu kwa miezi 3. Waziri wa Kilimo Peter Munya amekosoa hatua sawa na hizo zilizotekelezwa hivi maajuzi na halmashauri ya masoko ya mtaji, akisema hatua hiyo haifai na haina msingi wa kisheria. Munya alisema ni afisi yake pekee iliyo na mamlaka ya kusimamia shughuli za sekta ya kahawa. Pata taarifa hiyo kwa kina na taarifa nyingine kwenye mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara. Kota baina ya Wizara ya Kilimo na baadhi ya wakuzaji kahawa kwa upande mmoja na halmashauri ya masoko ya mtaji kwa upande mwingine. Suala kuu kwenye mzozo huo ni kanuni za masoko ya mtaji za mwaka huu kuhusu uuzaji wa hisa za kahawa. Waziri wa Kilimo Peter Munya amekosoa hatua ya hivi maajuzi ya halmashauri ya masoko ya mtaji ya kuongeza muda wa leseni za wafanyabiashara wa kahawa ambao ulimalizika juma lililopita, akisema kuwa maagizo hayo hayana msingi wa kisheria.
If you look at the law, you will find that even that transfer was not properly done because the Crops Act was never amended. So the Crops Act still gives the cabinet secretary in charge of agriculture mandates continue running all the sectors. In fact, the entire value chain of coffee and other crops.
Kwingineko, serikali inashirikiana na wadau kulainisha sera katika biashara ndogondogo na zile za kadri. Akiongea wakati wa mpango wa kuyapa uwezo makundi ya vijana na wanawake katika kaunti ya Nairobi, Naibu Rais William Ruto alisema kuwa biashara ndogondogo na zile za kadri ni muhimu sawia na zile kubwa na zinafaa kulainishwa ili zifikie uwezo wao kikamilifu.
The same way we value our industrialization program and our manufacturing agenda, we also value our SMEs, small, micro, medium enterprises, because they employ millions of citizens, they give livelihoods to millions of citizens, and they make a difference apart from employing citizens across the country in Kenya.
Wakati huo huo, kiwango cha ukusanyaji mapato kilipungua kwa shilingi bilioni 300 katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali cha mwaka 2019-2020 kutokana na athari za janga la COVID-19. Waziri wa Fedha Ukur Yatani alisema kuwa sekta zilizoathirika zaidi ni zile za utalii, hoteli na uchukuzi.
Normally, it's not been very easy to collect 100%. But the situation has actually been made worse by COVID because of drastic reduction in economic activities, mainly in the hospitality sector, the transport sector. Import duty has also gone down, and generally a number of even profits by the various corporates have gone down. As a result of this, we are not able to realize the projected amount.
Na hatimaye kampuni ya Trans Century imewasilisha iondolewe kwenye soko la hisa la Nairobi katika uamuzi ambao kampuni hiyo inasema unaambatana na mikakati yake inayojumuisha kupunguza madeni kuambatana na kiwango cha pesa inachopata. Kampuni hiyo ilitaja kupungua kwa kiasi cha pesa sokoni ikisema kuwa mikakati hiyo mipya inaangazia kutafuta ufadhili zaidi ili kuimarisha ukuaji.